Hii ni Mshindo TV na mimi naitwa Sultan Khalifa. Ukizungumzia madirekta wakali wa filamu hapa Zanzibar, huwezi kuacha kumtaja jamaa anaitwa Bryson, na kama umewahi kuangalia filamu ya Kijiji Changu utakuwa unaamini haya ambayo nakwambia, au sio? Sasa bwana, juzi kati hapa tulinapia taarifa ya kwamba Almanusura mchape makofi Salum Stika ambaye ni direkta mkubwa na mkongwe hapa Zanzibar. Mshindo TV tukaona tasnia ishafika huko sasa. Tukaona sio mbaya kumcheki Bryson atuambie ilikuwaje hadi ghafla katika kuweka bondia ili ampige makofi legend huyo mwenye heshima kubwa kwenye hii tasnia ya filamu hapa Zanzibar. Huyu hapa Bryson anaeleza mkasa wote jinsi ambavyo ulivyokuwa.
Ifikia hatua kila mmoja ajue nafasi yake na ajue wewe unafanya nini kwenye hili jambo, ushanifahamu eh?
Sawa. Ndio.
Na yeye mwenyewe ajue anafanya nini kwenye jambo, sababu si wengine tunakaa tunajaribu kumwangalia huyu ambaye niko naye, je, uwezo wake uko wapi? Kwa wewe tukiwa tunafanya kazi na yeye uko wapi? Mpaka mtu unakuwa unagundua okay, yeye mwenyewe yuko hapa, yuko hapa, basi inakuwa fresh. Hata ukisema kwamba tukikaa haya tufanye bato la kazi, mtu unajua kwamba huyu haniwezi direct moja kwa moja, kwa sababu tayari ushakaa ushapima kuanzia kazi yake, ushakaa ushakuwa naye karibu, ushaona uwezo wake anavyofanya.
Ndio. Da, hatari. Lakini shida ilianzia wapi?
Shida
We na yeye.
mimi na yeye, mimi sikuweza, unajua mimi toka nilipoanzia sikuweza kumchukia mtu katika hii tasnia.
Mm.
Yaani ilitokea yeye moja kwa moja tu kanichukia na watoto wakashangaa.
Du.
Ilitokea safari ya Bagamoyo, watu wanakwenda kusoma,
Ndio.
yeye akahisi kwenye hiyo safari mimi nilipelekwa na Steve, lakini kumbe hajui back nyuma hiyo safari mimi niliombaje. Mimi baada ya kuona watu wanakwenda kusoma, ishu huko ndo likuanzia.
Mm. Okay.
Mimi nikamwambia Steve, wewe mimi mnatengeneza hizi nafasi, kwa nini usinishtue na mimi nikienda nikafanyaje?
Mm.
Nikaomba. Akaniambia mimi mwenyewe hii safari nimeingizwa tu, utanifahamu kwa sababu tu ya hizi fursa ambazo mimi huwa najaribu kuongea na watu, ile alivyokuwa kashaanza ile kuwa muongeaji si na nini, si umenifahamu eh?
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Nikaambia sawa basi, mimi naenda kuitafuta mwenyewe. Nikaenda Baraza la Sanaa kwenda kwa ajili ya kwenda kuiomba nafasi, nikaona Baraza la Sanaa, nikaongea siku na mdada fulani ndio alikuwa anasimamia, anaitwa Sibirukia si nani huyo, nikaona nikashindwa kushindwa, nikasema sikiliza, hiyo siku ambayo watu wanaenda kupewa hela na mimi naenda huko huko wizarani.
Mm. Sawa sawa.
Hiyo umenifahamu? Kweli nikafika wizarani mapema kuliko watu wote.
Nakuelewa.
Nikaenda nikaongea na mhasibu. Nikamwambia mhasibu, sikiliza, nikamuelezea, nikamwambia bwana sikiliza, mimi mwenyewe nataka kwenda kusoma. Alafu sasa mimi nimekuja hapa, najua hizi nafasi zote zina watu, lakini naamini inaweza ikatokea japo moja mtu akamisi, ushaona?
Mm. Sawa sawa. Ndio.
Na leo ndio siku watu wanapewa hela, alafu kama kesho pengine watu wafanye wanatakiwa kusafiri. Sasa mimi nimekaa hapa nasubiri huyo mtu atakayemisi hiyo nafasi nichukue.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Mhasibu ndo namuelezea. Mhasibu akaniambia kama ni hivyo hamna shida, kaa hapo ndugu yangu, tafute nafasi.
Ndio.
Ushaona?
Mm.
Kweli babu, mtu si kamisi kweli.
We, Kalimisa alikuwa nani?
Kapigiwa mtu simu hapatikani. Kuna jamaa wa Pemba huko kamisi, kila kipigiwa simu hapatikani.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa wale mabwana, kumbe sasa kulikuwa kuna majina ya watu wameyakatakata huko, mimi siyajui kwamba kuna watu baadhi yao kama fanyaje wamewapenyeza.
Ndio.
Mhasibu mimi kaniita pale tap, nije nichukue hela.
Okay.
Fika kainuka juu anasema, oh, mimi akaenda Bryson, mimi siendi. Kwa nini malaika waende watu watatu?
Eh eh.
Anaenda Eddie, anaenda Steve, aende na Bryson. Kwa nini waende wote watu watatu? Mimi akaenda wa Bryson, mimi siendi. Ona balaa lilipoanzia hapo.
Da.
Haya, wewe jiulize, mimi nimemchukia nani? Na ndio hapo ndo balaa lilipoanzia sasa.
Eh bana.
Nikaambia baba, hamna shida, utanifahamu.
Mm.
Watu pale Kugerukia akasema, oh, kama jambo lishakuwa hivi itabidi Bryson usiende. Nikasema hapa pia kwenye hii system kuna matatizo ya watu kutooneana muhali. Yaani watu wanaoneana ile muhali kwa sababu huyu ni mtu fulani, labda pengine anaweza akaturipoti. Yaani kuna mtu kama anakuwa anaogopa kwa sababu ni mtu anahisi labda yupo karibu na mtu fulani, yupo karibu na mtu fulani. Unajua hizo
Naelewa.
wao wakawa na hii kitabu kwa sababu kuna baadhi ya watu wamewakata majina. Mimi nikasema fresh tu, wala hamna noma.
Safari wewe haukwenda.
Nikasema hii Zanzibar ndogo sana hii, tutazunguka kwenye tasnia, tutarudi hapa hapa, na jambo kuna siku litatokea, na Mungu akajalia kweli likatokea.
Da. Pole sana.
Maana nikakwambia, yani mimi sikuweza kuanzisha haya masuala ya chuki. Chuki alianzisha yeye mwenyewe huko, na mimi mwenyewe hata ukimuuliza mimi, haya wewe ulimchukia Bryson kwa kitu gani?
Hakuna zaidi ya kwamba anachukia maendeleo tu ya watu direct. Hiyo ni tabia yake, kila mmoja anaelewa, kwa sababu ukiangalia mkewe kamsaliti kwenye masuala haya ya filamu ambayo walifanya ile iliyopata tunzo 4 si Binti Zanzibar, mkewe ndo anahusika pakubwa sana kwenye ile kazi.
Du.
Mwisho wa siku kamwacha nyumbani, tunzo kenda kuzichukua yeye peke yake, wakati ile filamu haimuhusu yeye, story inamuhusu mkewe, ndo aloitengeneza na kila kitu, masuala ya video production na nini kasimamia mkewe. Alafu masuala ya kwenda kuchukua tunzo kenda kuchukua yeye na pesa akazibeba yeye, huyo mkewe kampa hata milioni haikufika kwenye milioni 4. Tafute hata na Barke mwenyewe, sio umenifahamu eh?
Utakuja mwisho. Ndio. Sababu manake si
Barke mwenyewe. Kwa kuna mambo mengi watu sio kama labda hatuyajui, tunayajua vizuri kwake yeye. Ndio maana nikasema siku nikija nikazungumza, yeye mwenyewe atakuja kushangaa vitu vingi mimi kwake navijua, alafu yeye anajua kama mimi sijui, siyajui mambo yake.
da.
Unanifahamu? Ndio maana nikamwambia nikija nikazungumza. Sikwambii huko tena kwa Bi Mariam huko ndo tough time na mpaka video ambayo wao wameenda kushuti kazi ambayo mimi nishaimaliza kuishuti, wakamtia maneno bi mkubwa, kwa sababu mpaka Baraza la Sanaa washakagua, washaona kazi, wakasifia, wakatoa tu baadhi ya mambo tu. Unajua hakuna kazi ambayo unaweza ukafanya hata iwe imefanywa Hollywood, lazima kasoro zitafanyaje, zitakuwepo japo ndogo ndogo, ushanifahamu eh?
Tutakuwepo. Ndio, ndio, ndio.
Akaenda akampachika. Kumbe mimi nikiwa naondoka pale kwa bi mkubwa, nikiwacha wao wenyewe, ana kazi ya kukaa kaniponda tu, ndo kazi yake. Sasa mimi salamu zitakuwa zinanifika. Mimi mtu wa kupotezea, mimi hata kama wewe unanisema, mwisho wa siku nasema kila mmoja atazikwa na kaburi lake, kila mmoja na amali yake, atajua yeye mwenyewe. Sasa mimi mtu ambaye sipendi sana kufuatilia mambo ya watu. Nikishaambiwa okay, kafanya hivi, basi poa, hamna noma, fresh. Lakini sasa imefikia hatua mwisho ikawa hii that is too much tena. Kwa sababu mimi kilichoniudhi kabisa pale kuifanya ile situation na ile kazi yote imekuwa kama hamna kilichofanyika.
Da.
Na wakati watu walikuwa na malengo makubwa, watu walikuwa wanakwenda kwenye uzinduzi, watu walikuwa waenda wakafanya kazi nyingine, pafanye series, pafanye movie, lakini nothing imekuwa, hamna chochote.
Da. Na hiyo siku ambayo nyinyi mlikuwa mpaka mnataka kuingiana maungoni. Yaani nani ambaye alitoa kauli kaka?
Yule ndo nikamkuta kwa Marashi, nikamwambia sasa bosi wangu, sasa hivi palipofikia popote pale ninaweza wewe tukaharibiana, yani siku, yaani sehemu yoyote ambayo mimi ukija ukaingia ukaona hii sehemu mimi nimepanda kazi ambayo nafanya, alafu ukawepo tu, yani kuwepo tu ile, basi hiyo sehemu inachafuka dakika hiyo hiyo.
No.
Na nilikuwa tayari kweli nataka kumwingia maungoni, kama sio biu kutuliza, kwa maana kwamba elewe ya sasa kwamba yani ili swala lishafikia pabaya kwake.
Yaani hali ishakuwa mbaya
Kila mmoja achukue nafasi yake, yani sasa hivi kila mmoja achukue nafasi yake, ndio ninachokihitaji. Unajua mtu ikifikia hatua kwamba kila mmoja ukimwambia sasa chukua nafasi yako, huyu mtu huwezi kukaa naye karibu muda wote, mtachafuana. Unajua mtu atakaa mbali sana na wewe, ina maana ile respect na heshima itafanyaje?
kabisa. Itakuwa.
Itakuwepo. Hawezi kukuingilia tena katika mambo yako, akijua tu kuna sehemu pana kazi, hata kama yeye kaitwa aje afanye, akijua pana mtu fulani hawezi kuja tena. Na hicho ndio ninachokitaka, kwa sababu ifikia hatua kila mmoja akamate nafasi yake, yani aijue ile nafasi yake, hata kama ile kazi ilikuwa alitakiwa kupewa yeye, lakini maelezo yapo. Sika alikuwa anamzungusha yule mama, kila akiitwa anatoka huko, anatoka huko, anatoka huko, anaingia huko, kwa maana kwamba sijajua mwenyewe alikuwa vipi, anamkwepa kwa sababu gani. Baada ya kuja kusikia mimi nimepewa kazi tena, yeye ndio imemuuma, wakati wewe uliitwa zaidi ya mara moja ukakimbia.
Ah.
Sijui umeelewa vizuri. Mtafute pia Chili K, producer yule aliokuwepo pale wapi hapo ZBC kwenye ile studio ya muziki, na yeye pia kahusika kwenye kazi.
Okay. Ndio.
Ina maana hata ukimuuliza kuna hichi na hichi kimetokea, anaweza akakwambia. Yani utafute watu ambao waizungumzie ile kazi ilivyokuwa, usanifahamu.
Wanahusika. Ndio.
Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku mbaya ni nani? Sijui unanielewa.
Kweli. Hapo nakuelewa.
Ili jambo mwisho litakuja kukaa wazi, mbaya ni mtu fulani moja kwa moja, sijui umenifahamu eh?
Okay. Hapo nimekusoma vizuri ndugu yangu.
Ehe, nitakuletea hata kuna baadhi ya wasanii ambao wamecheza main character, nitawatafuta mimi, nitakwambia hao, fanya nao interview, waulize tulivyokuwa tunafanya kazi location ilikuwaje, watakwambia, unifahamu.
Basi kaka halina shida. Okay. Sawa sawa.
Kwa sababu mama mwenyewe mwisho ni siku nilimuuliza, wewe hebu fikiria vizuri kazi yako mimi nilivyoifanya, alafu wewe mama unataka kujipa udirector, maana pia nitaka kujipa udirector ati washakaa waniondoshe mimi, wamepiga mpaka Professor Martin.
Ndio.
Du.
Martin sasa katika kumuondoa ondoa akamwambia jiweke co-director, wakati hiyo kitu kwenye filamu hakuna.
Yes, ni kweli.
Ina maana Martin kamuondosha njiani, sijui umenifahamu eh? Kwa sababu mimi nikishamwambia basi kaa hapo assistant director, kwa sababu assistant director alikuwa bado
Kazi ilikuwepo.
kwao, kulikuwa kuna mambo mengi sana yamefanyaje, yametokea. Yani nitakuletea watu, nitakuletea mpaka huyo kameramani wa kwanza ambaye yeye alifanya kazi ikaharibika, ukimtaka pia yupo, alafu wewe muulize situation yote jinsi ilivyokuwa.
Basi nazitaka zote hizi.
Alafu wote watafute waulize hiyo kazi vipi imefanyika, vipi Bryson ana mchango gani kwenye hii kazi, alifanya nini na nini kwenye hii kazi.
Basi itakuwa vizuri kaka. Basi poa bro, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Hamna noma. Poa poa.
Poa poa bro.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.